Ya mahali hawabaki tena kama walivyokuwa. Nami nimemleta hapa Keko, watu wa Keko.
Oh, yes.
Maiki yangu ni hivi ninavyosikia au naisikia hivi? Aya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 . Sikia habari njema mtu wa Keko, sikia mfanya biashara na mfanya biashara, sikia mtu wa Mungu unayekaa kwenye maisha kinyonge nyonge. Akija mwanaume, akija Roho wa Bwana, akiatamia maisha yako hayatakuwa kama yalivyo tena katika jina la Yesu.
Amen.
Nimemleta akuatamie tena leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema nimemleta akuatamie leo katika jina la Yesu. Kama kuna ukiwa kwenye maisha yako, akiatamia maisha yako hayatakuwa na ukiwa tena katika jina la Yesu. Kama kuna huzuni kwenye maisha yako, akiatamia maisha yako hayatakuwa kama yalivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna ukiwa kwenye biashara, akiatamia kwenye biashara hiyo haitakuwa kawaida tena katika jina la Yesu.
Yes.
Nimemleta kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimemleta kwa Pastor Mary kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimemleta kwa wazee wa kanisa.
Oh, yeah.
Nimemleta kwa washirika. Kama kuna uchache, akiatamia maisha yenu watu wa Keko hayatakuwa kama yalivyo kwa jina la Yesu.
Yes.
Sikia Roho wa Bwana katulie juu ya uso wa maji. Roho wa Bwana atulie Keko leo.
Amen.
Roho wa Bwana atulie Keko leo.
Amen.
Wavuta bangi waache bangi. Roho wa Bwana atulie Keko leo.
Amen. Yes.
Walioumwa wapone kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Anasema kulikuwa na ukiwa tena utupu. Maanake hakuna vitu vinavyotokea. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji.
Yes.
Biblia inasema cha kwanza akaanza kutamka. Leo utaomba hata kama uombangi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo utajitamkia hata kama unatamkiwa mabaya, leo utatamka mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna watu akitamkia neno baya tu limemaliza maisha yake yote. Unakuta yuko hoi, amepigwa, amepigika. Sikia nikwambie, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Yes.
Nyakati za mwisho hizi Bwana utajaza hiyo nguvu, utayatamkia maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji.